Aha, karibuni sana. Karibuni sana wadau wa afya na wapenzi wote wa vipindi vyetu, na kama ilivyo desturi na utaratibu wetu tunakuwa tunaongea mawili matatu, tunakuwa tunashauriana mambo kadha wa kadha, na wewe ni shahidi kwamba vitu vingi sana tunakuwa tuna discuss pamoja. Na kama ni mdau unakuwa unafuatilia katika vipindi vyetu ambavyo tulikuwa tumezungumza huko nyuma, vitu vingi sana tumeongea. Najua hamjazoea kuniona nimevaa hivi kutokana na taifa ambalo nilokuwepo sasa hivi, kuna mabadiliko makubwa sana ya hali ya hewa, ambapo temperature inaweza kufika mpaka 50 mpaka 55 mpaka 65 baadhi ya maeneo. Kwa sasa leo kidogo afadhali inafika 47, inacheza 50, 47, 50. Lakini si haba, tunashukuru Mungu na tunaendelea vizuri na tunaendelea kama kawaida. Na kama ikiwa ndo kwanza mara yako ya kwanza kupata kuona hizi video au mara ya kwanza kushuhudia video hizi, basi ni vizuri sana ukaweza kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata nakala zetu za moja kwa moja. Hizi mada zetu sisi tunakuwa tunazungumzia kuhusu mada nguvu za kiume, tunazungumzia matatizo ya wanaume in short, lakini tunazungumzia kuhusu wanawake, tunazungumzia kuhusu watoto, lakini tunazungumzaga matatizo mengine mengine mengi, mfano sukari, pressure na matatizo mengi kadha wa kadha. Na leo tunapenda tutofautishe mtu akisema ana changamoto za hisia za kiume na changamoto za nguvu za kiume. Unaweza ukawa una nguvu za kiume lakini usiwe na hisia za kiume. Unaweza ukawa na uwezo wako mzuri. Kwa kipindi kilichopita nilizungumza kwamba kuweza kufanya vizuri haimaanishi kwamba wewe ni uko vizuri na uko bora zaidi, yani unaweza uka perform vizuri kwamba haimaanishi wewe ndo changamoto yako, yani sio kwamba kutikisha ujauzito. Kufanya vizuri haimaanishi kutikisha ujauzito. Sasa kumekuwa kuna wimbi kubwa sana la watu wengi sana wanashindwa kutofautisha kati ya nguvu za kiume na hamu ya tendo. Watu wengi wana nguvu za kiume lakini hawana hamu ya tendo. Wanafanya just ku relaxation, wanafanya tu just kutimiza wajibu na haki ya mwenza wake, lakini wanakuwa hisia hakuna kabisa. Sasa leo nataka tuliweke kwa mfumo wa namna hii. Sasa ikiwa tunasema kwamba kuweza kufanya kitendo mara mbili, mara tatu kwa wakati mmoja haimaanishi wewe una nguvu za kiume sana, au haimaanishi kwamba wewe una hisia sana. Hakuna. Inategemea na kitu gani unachokiingiza mwilini. Kwa hiyo mtu ambaye anafanya kitendo akaweka mara moja, akatulia muda fulani, akarudia kile kitendo akafanya tena, huyo hatuwezi tukasema hana nguvu za kiume au hana uwezo wa nguvu za kiume. Huo nguvu za kiume anazo na uwezo anao, isipokuwa tu wanakuwa na tofauti kulingana na chakula gani unachokula. Maisha mjini saizi, maisha tunayoishi mjini ni maisha tofauti kabisa na maisha ambayo tunaishi vijijini. Tunatumia magari, hatutembei, hatufanyi mazoezi ya kutosha. Sasa ikiwa mtu ana perform vizuri na hisia anazo, basi huyo anakuwa yuko vizuri zaidi na bora zaidi, na hata mbegu zake zinakuwa ziko katika ubora mzuri. Kwa hiyo unakuta watu wengine, mtu anahangaika muda mrefu, amekaa kwenye ndoa muda mrefu, anajaribu akifanya mara moja hoi, akaa wiki nzima, anakaa hivi. Maanake hizo ni changamoto wa hisia za nguvu za kiume. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo ukiwa unavifanya vinakuwa vinakupelekea hisia zinakuwa zinashuka sana. Baadhi ya vitu ukivifanya vinakupelekea hisia zako zina drop sana, hisia zinashuka sana. Kwa hiyo hisia zinapokuwa zinashuka, wewe ndo unaingia katika wimbi lile kubwa la upungufu wa hisia mwilini. Sasa kuna vitu nataka tuvizungumzie hapa. Vitu gani ambavyo vinaosababisha hisia zinashuka? Kitu cha kwanza ni matumizi ya dawa kiholela. Watu wengi wanaenda wananunua madawa ya kuongeza nguvu za kiume bila kujua madhara yake. Yaani unaongeza nguvu za kiume ni sawasawa Na umechukua pikipiki au baskeli au gari yako labda ya tani 3, wewe ukapakia mzigo tani 5. Inamaanisha unaiforce ile mishipa yako iweze kufanya kazi tofauti na ilivyojaliwa. Mwisho wa siku unaingia katika wimbi kubwa sana la madhara na machangamoto ya hisia kukata sana. Kuna wengine wanakuta wanavimiminika, wanajipaka. Kuna wengine wanakuta kuna dawa wanakunywa. Kuna wengine wanakuta wanatumia za kupuliza hivi kama spray, anapuliza hivi. Kuna wengine unakuta wanaingia katika hiyo changamoto kwamba raha ya sexual vitality iwe natural, yani hamu ya tendo iwe vizuri zaidi. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unaingia katika wimbi kubwa sana, lakini bila kujua mwisho wake uko wapi. Kwa hiyo unakuta matumizi kama hayo yanakuwa yanaathiri uwezo wa wanaume, yanakuwa uko mbaya zaidi. Lakini mtindo wa maisha sasa hivi, tukiamka asubuhi tunaamka na soda, tukilala tunalala na soda, mchana tunashinda na soda, usiku tunafunga na chips. Yani vitu vya kula tunavyokula vinakuwa vinaathiri. Ndio maana sasa hivi kuna wimbi kubwa sana la vijana. Unakuta kijana kuanzia miaka 10, miaka 20 mpaka miaka 35, ni wimbi kubwa sana hapo. Kuna changamoto ya nguvu za kiume, ni wengi sana, ni wengi mno. Na unakuta ni wengi sana, mtu anataka amridhishe mwenzake, hali ya kuwa kwamba unaweza ukawa unafanya mara moja au unafanya nini wanasema shot moja, lakini ikawa iko bora zaidi. Sasa unaifanyaje iwe bora? Kwanza jifunze namna ya kushiriki. Sio unashiriki tu kurupu kurupu, umetoka huku umeingia, umetoka chapu, umemaliza, mwanamke hajaridhika, hujaweza kumfikisha vizuri. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya, unatakiwa kuna muda wa kumwandaa. Yaani napenda kuzungumza hivi, najua naongea na watu wazima. Yaani tafuta muda mzuri wa kumwandaa mwenza wako. Yaani tenga muda mzuri kulingana na maumbile yake. Maumbile ya wanawake wanapishana. Mwanamke huyu anaweza kuwa na hisia za karibu, mwanamke huyu anaweza kuwa na hisia za mbali, mwanamke huyu anaweza akawa hivi. Ndio maana unajikuta hata wewe mwanaume unakuwa una hisia zako na wewe zinakuwa hivyo hivyo. Yaani kuna muda zinakuwa ziko vizuri, kuna muda unakuta ukitoka kwa Mwajuma ukienda kwa Asha, unakuta kwa Asha umefanya vizuri kuliko kwa Mwajuma, kwa sababu ya hisia, kwamba kule hisia zinapungua, kwa hisia zinarudi, kinafanya hivi hivyo, kutokana na mwanamke naye umemkutaje, lakini na wewe mwanaume pia umeingiaje. Kwa hiyo hapo pia kuna changamoto kubwa sana. Watu wengi hapo ndio wanapofeli, kwamba changamoto inakuwa ni pakubwa sana. Kwa hiyo tunaongea masuala mengi, lakini kama ni mtu ambaye hujajua kwamba wewe mwanamke wako au mpenzi wako anatakiwa awepo katika umwandae vipi, basi hii mada inakuhusu sana. Hii mada inakuhusu sana. Hii mada inakuhusu sana. Kwa leo hii part 1 tutaendelea, lakini muda unavyoendelea tutakuja kueleza namna gani ya kuweza kumwandaa mwenza wako mpaka unaweza ukafanya vizuri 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 zaidi. Asante sana, Mungu akubariki. Hakikisha umesubscribe chini, lakini pia usisahau kucomment na kutuambia kitu gani ulichojifunza na unataka tuzungumzie kitu gani. Tuna uwezo wa kuongea, kuzungumza kitu kimoja kimoja, kukichambua, kukieleza vizuri kwa muda mzuri, na kadri muda na Mungu anavyoturuzuku muda, basi tunapata nafasi nzuri sana ya kuweza kuongea na nyinyi. Asante sana, Mungu akubariki. Tuonane katika vipindi vinavyokuja.